Cha kukumbushana na kuelekezana baadhi ya mambo yanayohusu Qur'ani. Naomba nitumie fursa hii fupi kutoa walau nasaha fupi kwa uchache wa ujuzi wangu, mtaniwia radhi, ili tuweze kulisongesha gurudumu hili tulilolianzisha la kuhakikisha kwamba Qur'ani inafika katika jamii na jamii inafaidika na Qur'ani. Ndugu walimu wa Qur'ani, tusihofu ufukara wetu, tusihofu hali zetu za kimaskini tunaoishi nazo. Tusimame katika misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaona mambo yetu yanafunguka. Ndugu zanguni, kuna aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni biashara kwetu, ambayo hiyo tumepewa kazi ya kufanya, alafu tukishaifanya Mwenyezi Mungu akasema baada ya kufanya atafanya moja, atafanya mbili, atafanya tatu, atafanya nne. Baada ya sisi kufanya tu, tunatakiwa tufanye sisi. Tukumbuke katika sura Nuh, watu wa Nabii Nuh pale walivyoambiwa, japo tunajua kwamba waliambiwa watu wa Nabii Nuh, yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Mambo matano tutayapewa kama tutasimama katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istighfari tu, sayyidu istighfar tunajua ni qira'atul Qur'an. Istighfari zote tunazozifanya, adhkari zote tunazozifanya, kiongozi wao ni Qur'ani tukufu. Allah anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikawaambia umati wangu na watu wangu walionifuata, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, innahu kana ghaffara, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwingi wa kukubali istighfari, yeye ni mwingi wa kukubali tauba, yeye ni mwingi wa kusamehe. Mkifanya hivyo, yursili samaa alaykum midrara, atakunyeshelezeni mvua ambao mvua hizo zitakuwa ni zenye manufaa. Kwa wakulima wataita mvua, kwa wafanyabiashara wataita jina watakalotaka wao, lakini kilichokusudiwa hapa ni neema. Wayumdidukum biamwali, atakuzidishieni mali.
Wabanina, na watoto. Mwenyezi Mungu anajua ugonjwa wetu. Sote tunajua hivi vyote tunavitaji, tunavitaka hivi. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wabanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati walan'am walharth. Hivi vyote sisi tunavipenda. Kwa hiyo anajua mwanadamu ni mwingi wa kupenda wake, ni mwingi wa kupenda mali, ni mwingi wa kupenda watoto. Akataja kwamba hivi vyote mtavipata ikiwa mtasimama katika istighfari ya kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu walimu wa Qur'ani, tusimameni katika nafasi yetu, jamii yetu itaongoka. Kila mmoja apambane katika nafasi yake akiwa kama jeshi la mtu mmoja, lakini akiwa na malengo kwamba hii ndio njia yangu kumfikisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nikiwa salama. Nitafanikiwa sana duniani, nitafanikiwa sana akhera kama nitasimama katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama nimeambiwa nilete istighfari tu halafu nitapewa hivi vyote, mbona naleta istighfari na bado sipati? Bado tulete. Allah hasemi uongo, tulete. Utaona siku moja mambo yanafunguka na jambo hili linaondoka, na utajifikia, mimi ndio nilikuwa nalia shida, mbona siku hizi neema zinakuja mpaka nazikimbia? Ndugu zangu walimu, ya kusema ni mengi, nyinyi ni wajuzi kuliko mimi. Naombeni tuisimamie dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutupe mida yetu kuendea jamii yetu hii, watoto wetu hawa. Tukilea jamii, kizazi kilichokuwa kizuri, baadaye kizazi hicho nacho kitakuja kulea kizazi kingine kilichokuwa kizuri. Tukiacha jamii tunaiona ikipotoka, na watoto wao pia watakuja kupotoka, na wengine watakuja baadaye watapotoka tena. Lakini tukiongoza kizazi hichi, basi tutakuwa tunatengeneza njia nzuri. Hawa watakuja mbele, watapata watu wa kuwaongoza, na watakuja pia wengine watapata njia ya kuwaongoza. Mwisho wa siku thawabu zetu zitaendelea kutufika hata baada ya kufa kwetu. Ndugu walimu, naombeni nisiseme maneno mengi, naombeni niishie hapa, ila naombeni tuifanye kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nguvu kubwa, kwa ari, na tufanye tusihisi kwamba jamii haitutaki. Jamii inaweza katutaka au isitutake kutokana na jamii hiyo imejengwa vipi mwanzo. Lakini tujenge sasa, insha Allah watakokuja baada yetu wataona jamii inawaelekea. Shida hizi tunazopata sisi watakuwa hawazipati tena. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani tumemsikia ndugu yetu Al-Akhi Al-Amini Ramadhani Ahmad akijaribu kutupa nasaha kuhusiana na suala zima la kuitumikia Qur'ani. Labda tu ndugu zangu, mimi niseme kwamba sitopenda kuharibu haya aliyoyazungumza ndugu yangu hapa, ila tu niseme kwamba kwa kukazia haya ambayo ameyasema kwamba ndugu zangu, tujiwekee akiba ambayo itatusaidia hata baada ya kufa kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba idha mata ibnu adam inqata amalu, atakapokufa mwanadamu huwa matendo yake yakakatika, illa min thalathin, imekuja istithna kwamba isipokuwa mambo matatu yale huwa hayakatiki. Katika mambo matatu yale kuna sadaqatun jariya au ilmu yuntafa'u bihi au waladin salih yad'u lahu. Mahalu shahid au ilmu yuntafa'u bihi, mimi ninapopataka kwamba haya yote yanahitajika haya, kwamba atakapokufa mwanadamu huwa matendo yake yote yakakatika isipokuwa mambo matatu yakaendelea baada ya kufa kwake. Kwa maana atafaidika na mambo matatu haya endapo aliyafanya kabla hajafa au endapo aliyafanya wakati wa uhai wake. Sisi wote au sisi sote kwamba tunakubali kwamba sisi wote tutakufa, hamna mtu ambaye hana imani kwamba bwana yeye hafi. Sisi wote kabisa yakini yetu kwamba ipo siku tutakufa, ipo siku tutaondoka dunia, katika dunia hii, ipo siku itabaki hatutokuwepo katika wajihi al-ardh, ipo siku tutaishi maisha ya kaburini. Sasa je, tumejiandaaje?
Je, tuna maandalizi gani? Aya, akiba tuliyoichukua katika safari hiyo, tuna akiba gani? Wallahi Qur'ani inatosha kabisa kuwa ni akaunti yetu ambayo ikatusaidia baada ya kufa kwetu. Endapo tukasimamia, tunajua hatuna mali, hatuna uwezo wa kujenga misikiti, hatuna uwezo wa kujenga visima, hatuna wa kuchimba visima, hatuna uwezo wa kufanya kaza wa kaza, lakini hata hili la kusimamia Qur'ani hatuna uwezo. Jamani, hata hili la kusimamia Qur'ani hatuna uwezo. Tujitoe fi sabilillah. Hebu tujitoeni ndugu zangu, tusimamieni. Ifike siku ya siku, bwana fulani hayupo, mashallah, lakini amesimamisha Qur'ani katika mkoa wa Singida. Fulani hayupo sasa hivi yuko kaburini, lakini mchango wake unatambulika. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Fanyeni. Sisi tunatakiwa jamani tuyafanye haya. Sasa ndugu zangu, kwa nini tusitumie fursa kama hii? Kwa nini tusijijengee mazingira ambayo tukaja kufaidika kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin. Kwa hiyo ndugu zangu, tutumieni fursa hii. Walimu tumepewa vitu ambavyo ni, yani vitu ambavyo ni vina thamani sana. Kwa hiyo tuvitumieni jamani, tuitumieni Qur'ani hii, tuwafundishe vijana wetu Qur'ani, tuhifadhishe Qur'ani, ifike Singida iwe ni mji wa nuru kiasi kwamba na wewe umechangia katika nuru hiyo. Ifike Singida inasemwa kwa mambo mazuri na wewe mchango wako upo tayari, ni hoja ambayo utamwambia Mwenyezi Mungu, nami niliwahi kusimamia vitu kaza wa kaza wa kaza, nimefanya kaza wa kaza, lakini kama hatujafanya mbele ya Mwenyezi Mungu nani atakuwa mgeni wetu? Kwa hiyo ndugu zangu walimu, wallahi hebu jitoeni, hebu jitoeni, kila mtu ajitoe, ahakikishe kwamba, kwa sababu hatujui lini tutakufa. Lini hatujui lini, hata ukiulizwa bwana lini utakufa, hujui lini utakufa, wapi utafia hatujui, nani atagundua kifo chako pengine hatujui. Sasa jamani, hii ndio fursa, uhai tuliokuwa nao huu sasa hivi tuutumieni vizuri, tuweze kustafidi zaidi na zaidi katika uhai wetu tuliokuwa nao. Kama hatujafaidi na nini, tutaenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hata yusalu an arba'a, hautaondoka unyayo wa mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe kunako mambo manne. Kuna kuulizwa ujana wako, kuna kuulizwa umri wako, kuna kuulizwa elimu yako, kuna kuulizwa kaza wa kaza. Haya yote ni ambaye, yote ya maswali haya yanahitaji majibu yake sahihi. Sasa ndugu zangu, kama tukisimama na Qur'ani, kama tukaitumikia Qur'ani, basi tutakuja kufaidika baada ya kufa kwetu sisi hapa duniani na kesho akhera pia. Tutafaidika katika nyumba zote mbili, fi daraini, dunia wal akhira. Tutafaidika duniani na tutafaidika akhera. Kwa hiyo ndugu zangu, walimu wa Qur'ani mkoani Singida, hebu jitueni walimu, hebu fanyeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hebu fanyeni kwa ajili ya kuja kufaidika hata baada ya kufa kwako, hebu fanyeni kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kuiangaza nuru ya Qur'ani katika mkoa wetu wa Singida. Qur'ani ni nyepesi, Qur'ani ni nyepesi. Sisi walimu na hata wanafunzi wetu kuwahifadhisha na kuhifadhi Qur'ani ni nyepesi. Mwenyezi Mungu asema kwamba walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Qur'ani ni nyepesi, Qur'ani ni nyepesi. Hii kwamba uwepesi wafasiri kwamba katika walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, kwamba ni wepesi katika kusoma, kwa maana taisiru fil qiraa, taisiru fil amal, taisiru fi kaza, taisiru fi kaza, yote ni nyepesi. Qur'ani haina uzito. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tu tushinde wenyewe tu kuitumikia Qur'ani, tushinde wenyewe kuisimamia Qur'ani, lakini walimu tuna jukumu hilo. Jamii inatuangalieni sisi, jamii inatuangalieni sisi. Kwa hiyo tuitumikieni jamii jamani. Lakini pia la mwisho kabla sijamaliza niseme kwamba walimu wa Qur'ani tunatakiwa tujipambe na tabia zilizokuwa nzuri. Walimu wa Qur'ani tujipambe na tabia zilizokuwa nzuri, kwa sababu tayari wewe kama alivyosema al-akhi hapa, wewe ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kama tabia zako mbaya, wallahi tayari unaipotosha jamii. Kwenye hiyo kwamba idha mata ibnu adama inqata amaluhu, kuna mafuhumu al-mukhalafa wanaita. Kuna mafuhumu al-mukhalafa, kwa maana kama umeanzisha kheri utapata kheri, kama umeanzisha shari utapata nini? Utapata shari.
Yule ambaye ameanzisha baa akaondoka duniani na baa yake inafanya kazi, lazima akaunti yake isome, lakini inasoma madhambi au inasoma yale malipo yake aliyofanya. Yule aliyeacha msikiti akaunti yake itasoma mambo ya kheri. Kwa hiyo kuna huyu ambaye amefanya mambo mazuri, akaunti yake itasoma mambo mazuri, na huyu ambaye amefanya mambo mabaya, akaunti yake itasoma mambo mabaya, lakini itaendelea, haitoishia pale. Kwa hiyo na sisi walimu, hebu tujiwekeni katika tabia au tujiwekeni katika akhlaki za Qur'ani. Aisha radhiallahu anha aliulizwa kunako tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba kana khuluquhu alquran, kwamba alikuwa tabia zake ni tabia za Qur'ani. Walimu, kwa kuwa nyinyi ni walimu na wafundisha wanafunzi, basi huwa watu wanafunzi wakaiga tabia ya mwalimu wake. Mwalimu akiwa ni mcha Mungu, basi huwa wanafunzi wake nao wakafuata hivyo hivyo. Tembea yako wewe ndio tembea ya mwanafunzi wako, kula yako wewe ndio kula ya mwanafunzi wako. Sijui mambo, matendo yako yote, muamala wako wote unaofanya ndio muamala wa mwanafunzi wako. Mwanafunzi siku zote anaiga tabia za mwalimu wake. Mwalimu akiwa mzinzi, basi ujue na wanafunzi wake lazima atakuwa zinzi. Mwalimu akiwa ni muongo, basi wanafunzi wake lazima atakuwa waongo. Ongea yako, tembea yako, hata wewe angalia tu, hata darasani wewe ukitoka darasani, baadhi ya wanafunzi wanaanza kukuiga pale. Akiona mwalimu saizi hayupo, anaanza kufanya yale manjonjo anayoyafanya pale, anawafurahisha wenzake. Ndio wanaiga hivyo. Ndio wanaiga hivyo. Kwa hiyo jamani, kama sisi walimu tukawa na tabia mbaya, tukawa akhlaki zetu ni mbovu, basi tutakachozalisha pia kitakuwa ni kibovu. Kwa hiyo pengine unaweza ukawa ukawa badala upate madhambi mara moja ukawa na madhambi mara mbili yake. Kwa hiyo ni wasihi walimu kwamba jamani, tusimamie Qur'ani, lakini pia tuwe na tabia nzuri, tabia njema, tabia ambazo ni za Qur'ani, ili hawa vijana wetu waweze kufyonza yale mazuri kutoka kwa mwalimu wake. Mwalimu akiwa na tabia nzuri, ndio wanafunzi watafyonza zile vitu vizuri, na atakuwa hivyo hivyo, watafuata nyendo za mwalimu wake. Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania tuna ziara katika mikoa ya kanda ya kati kama ilivyoandikwa katika bango hapo, Morogoro, Dodoma, Singida na Tabora. Na tayari Morogoro na Dodoma tayari, bado sasa hivi ndio tuko Singida, toka juzi tuko Singida, tulikuwa Manyoni jana, ndio tumeingia hapa Singida mjini, na tunataraji pengine kesho au kesho kutwa tuelekee Tabora. Lakini malengo ya ziara yetu jamani, kwanza ni kama hivi kukaa na walimu, kuwahamasisha walimu kwamba wasirudi nyuma katika kuhakikisha au katika kusimamia suala zima la Qur'ani, lakini pia na kusikiliza changamoto za walimu kwamba jamani, mnakutana na changamoto gani? Changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wetu tutazitatua, ambazo haziko ndani ya uwezo wetu tutachangiana mawazo yetu na mawazo yenu ili tuweze kuzitatua changamoto kama hizo.